Hatua ipoje? Pengine unaweza ukatupa kinachoendelea.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama ambavyo kauli yangu ya jana nilivyozungumza kwamba huyu mtuhumiwa hana mchezo wa mbali. Ndani ya masaa 12 sio tutamtia mikononi. Sasa jana kwa bahati tumeshirikiana na nchi wema, majira ya saa 12 tumemkamata mtuhumiwa toka jana na yuko chini ya ulinzi wa polisi, na leo hii tunampeleka mahakamani asubuhi, kwa sababu kosa lake lile la ambalo tulomkamatia ni dogo, linakwenda katika mahakama ya mwanzo katika kituo hapa mahakama ya Konde. Kwa hiyo tunamtegemea kumpeleka mahakamani asubuhi hii.
Sasa kamanda, sasa hapo je, tunataka kujua na msikilizaji anataka kujua sasa hapo, si kuna kesi zimeongezeka au bado ni ile ile kesi ya mwanzo?
Unajua kuna kesi mbili. Kuna kesi moja ile ya ambayo ndio alokamatwa hata mkuu wa mkoa kati ya nguvu, ndio ambayo alotoroka polisi, ambayo ile ambayo kupatikana na mali inayotiliwa shaka kama ni ya wizi ya kuku, lakini pia kuvunja selo ya polisi ni kosa kubwa. Kwa hiyo tunategemea hilo pia tunaliandaa kumpeleka katika mahakama ya wilaya ya Konde.
Na pengine sasa licha ya kufanikiwa kumkamata sasa, wito wako ni upi hasa kwa jeshi la polisi? Maana tukio hili limetokea kwenye kituo chako, unawaambiaje hasa polisi hao waliopo chini yako?
Unajua kwa ujumla ni kwamba ni kweli kuna uzembe fulani, tuseme kama mtuhumiwa ametoroka katika seli ya polisi, lakini kawaida mtu unapomfungia ndani ya chumba maalum, kwa sababu kawaida seli inakuwa ina kangriti nzito na madirisha yale ya luva yanakuwa ni mazito, inakuwa si rahisi kwa mtuhumiwa kuweza kutoka. Lakini maelezo yangu ya mwanzo nimesema kama kituo chetu kimejengwa miaka 71 iliyopita, na mpaka Bunge la Muungano alizungumza kuhusiana na kituo kibovu cha Micheweni. Kwa hiyo ni kusema kwamba kitu kwa kibovu ina maana mtu akitumia nguvu ndogo tu anawezekana akafanikiwa. Sasa dirisha kwa vile hatukulipitia pitia, ndio ile kuna uzembe kidogo, ile luva hatukuiangalia kule juu, mtuhumiwa akaiona, ndio akafanya utaratibu wa kuisukuma na akaweza kukamilisha swali lake la kutoroka. Lakini pia toka jana nimeshatoa agizo kama pale katika kituo cha Micheweni hatutokitumia kuweka mahabusu. Mahabusu wetu wa wilaya ya Micheweni watakuwa kule Konde. Kwa hiyo ni kusema kwamba sasa hivi si rahisi kwa kutoroka tena, kwa sababu pale hatutumie kwa hilo. Na pia serikali itajua sasa hivi kama kutokana na umuhimu wa kituo hicho, basi serikali itajenga, kwa sababu tayari wabunge wameshazungumza. Kwa hiyo nategemea katika awamu hii inayofuata kuhusiana na fedha ya Julai tu 22, 23, basi inawezekana bajeti ikafanywa, kituo kikajengwa.
Na pengine sasa unawaambiaje wananchi ambao tayari wanakusikiliza? Maana ulikuwa unatoa wito kwa jeshi la polisi, wananchi unawaambiaje hasa kutokea tukio hilo?
Wananchi wasiwe na wasiwasi, wawe na imani na jeshi lao la polisi, kwa sababu sisi hatufanyi kazi kwa kama ni malaika au kama tunapiga ramli, ni tunatumia uwezo wetu wa kazi na utaratibu. Kwa hivyo wana imani na jeshi la polisi. Kwa hiyo tukio hilo limetokea ni bahati mbaya.
Tukushukuru sana.
Nashukuru sana.